Huko mitandaoni ni kwa moto ndugu yangu, sakata la bibie Zuchu pamoja na Rita kuweza kurushiana maneno madongo mtandaoni kwa ajili ya kumgombania Diamond na vitu kama hivyo. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kutokana na vile ambavyo wao wanaelewa hili sakata. Kwa upande wako, kwa Zuchu kurushiana madongo na Rita, Rita naye kujibu mapigo, hili unalichukuliaje na umelionaje hili? Unaweza ukalichambua vipi?
Hilo swali sio zuri sana kwangu, sababu naona hilo swali kama linahusiana na watoto wa kike wenyewe, kwa sababu ukiangalia kwa upande wangu mimi, kwanza Zuchu namshusha mpaka mwisho. Yaani kama Zuchu atakuwa kweli anamjibu yule dada, labda kama anamjibu mtu mwingine, lakini kama atakuwa anajibizana na yule dada, maana yake atakuwa nimemshusha kabisa kabisa kabisa, yaani yuko chini hata ya Ebitoke.
Hata Ebitoke
Sababu mimi ninachokiamini mimi, Zuchu ni brand kubwa. Zuchu ndo anaibeba ile lebo sasa hivi. Yaani hakuna msanii mkubwa pale anayemzidi Zuchu.
Wasafi nzima.
Umeshanielewa? Sasa kama wewe ndo msanii mkubwa, wewe ndo kioo cha jamii, wewe ndo una brand hiyo media, sasa unafanyaje vitu kama unajibizana vipi na underground? Watu watumjua, yaani tunamjua kupitia wewe. Unampa mtu airtime ya bure tu. Labda kama hujiamini unajiona kweli wewe ni mbaya, lakini kama unajiamini kwamba wewe ni Zuchu, unaweza ukawa sio mzuri, lakini wewe ni Zuchu. Tayari yani wewe ni Zuchu. Au kama kujibizana na yule mdada. Underground hakuna mtu yote anamjua na wala hana uzuri huo yule dada. Unajibizana naye wa nini?
Rita mmoja anasema wewe Zuchu ulichonizidi mimi ni kuimba tu.
Kuna leo na kesho, kuna leo na kesho, ndo kama hivyo. Utakuja utaachana na Diamond, utakutana na mwanaume mwingine, afu utaonekana clip zako za zamani ndo kama hivyo unamzungumzia Diamond kwenye mazingira kwamba unamlilia na nini na nini na nini, inakuwa ni brand na kushusha. Umeshaelewa? Yaani sio kitu kizuri kiupande wangu mimi. Mtoto wa kike anatakiwa ajikaushe tu.
Kwa hili linaweza likadhihirisha kwamba Zuchu kweli ni king'ang'anizi kwa Diamond Platnumz.
Na wala sidhani kama ameshawahi kumpata mwanaume kama yule. Yaani sidhani, yaani yule demu mpaka anamuonesha, anaonesha ni ushamba wa mwisho kabisa. Yaani yule ni kama jamangu mimi, unaweza nikasema amekwama kwa K na yeye ndo alivyokwama hivyo hivyo. Ni vitu vya aibu. Mapenzi gani anakuaga vile? Wewe star mkubwa unajikubali, watu wanakukubali, unakuwa una. Mimi kama ingekuwa ndo yeye, unakausha tu. Sababu unaambia kabisa wewe kama hutaki kuwa na mimi najitoa kwenye lebo. Yaani hakuna kingine, na hawezi kukubali yeye ajitoe kwenye lebo kwa sababu ya kuachana naye. Basi, sababu mimi ni mkubwa unanizalilisha.
Lakini kinachoonekana, kinachoelezwa lakini kwa wambea ni kwamba Diamond na yeye anampenda Zuchu, ila familia
Ampendi, ampendi, ampendi bana wewe, ampendi. Diamond anachofanya vile ni kwa sababu ya wivu. Yaani anaona mimi Diamond nimemblandi, amekuwa mkubwa, alafu nimwache akamegwe na watu wengine, akawape maarufu watu wengine. Yaani hela zangu mimi ziende zikatumike na watu wengine. Ndio kitu ambacho kinamuuma, ni wivu tu. Ampendi. Mimi nakwambia. Yaani kwamba tena ampenda kwamba mwanamke ni mzuri, sijui nini. Ampendi.
anampenda bwana wenyewe,
Ampendi. Ampendi. Diamond ni wivu. Basi anahofia tu kwamba Diamond nikimwacha kwa sababu ni mtoto wa kike lazima atamegwa. Ndio kitu ambacho kinamuumiza kwamba da, Diamond nimemblandi, Diamond amekuwa mkubwa nimwache.
anatengeneza mwenyewe.
Alafu leo na kesho nasikia bana Diamond anatoka labda sijui na mtu fulani, msanii fulani au mtu fulani, hata kama ni mtu wa kawaida, anaenda kumpa mtu maarufu, anaenda kumpa mtu hela. Ndio kinachomuuma. Kwa hiyo pale yuko naye anamshikilia tu kwa muda. Atamnyonya, atamnyonya, atapoona kwamba sasa Zuchu upepo umekata, anamwacha, amuowi, ndo shughuli imeishia. Sasa hivi anashindwa kumwacha kwa sababu Zuchu ndo mwenye upepo. Akimwacha na lebo itakuwa kama ameiua. Kwa anamng'ang'ania tu kwa mazingira ya wivu, lakini kiukweli ampendi. Ampendi hata kidogo. Wewe nisikize mimi.
Lakini inaelezwa kwamba familia ndo ambayo inamkataa bwana. Wengine wanasema Mama Dangote, wengine sijui Esma na nini.
Hata yeye mwenyewe ampendi. Wewe nisikize mimi. Ampendi yule. Wewe wafikiri Zuchu angekuwa anampenda hata familia ingekuwa na nguvu ya kuongea hivyo?
Anasema Zuchu ndo roho yake.
Sababu hata familia yenyewe inajua kwamba wewe yule umpendi, unamzuia tu kwa sababu ni msanii wako na ameshakuwa mkubwa na unaogopa ukimwacha msanii atapata watu wengine. Basi ni hayo tu mzee wangu.
Sio kwamba pale kuna mapenzi ya dhati, ni biashara hiyo.
Hakuna mapenzi, ni biashara tu, hakuna mapenzi.
Kwa hiyo sasa Zuchu pale ndo anaweza akawa msanii ambaye anaingiza mapato zaidi Wasafi kuliko hata Diamond mwenyewe.
Wivu kuliko hata msanii yoyote. Na ajiangalie sana, anatumika. Yaani mwenyewe ajijua kabisa kwamba mimi natumika. Upepo kikata tu ametupwa. Yaani shughuli hamna. Bwana Shaibu inatosha. Au unasemaje ndugu yangu?
Sawa, la mwisho tuzungumze hili la mwisho kuhusiana na Harmonize. Harmonize bwana, mara ya kwanza alitaka kufanya show Mtwara, ikaghairishwa kwa sababu ambazo walisema ziko nje ya uwezo wake.
Mara ya pili pia alituambia katika Idi Mosi.
In short kwamba anawazingua wa Makonde. Harmonize anakosea sana kwenye hilo. Mimi napigiwa sana simu. Hata ile show ya kwanza nilipigiwa sana simu. Anakosea. Kama hajajipanga ni bora asiandae show. Lakini unavyosema kwamba mimi naandaa show siku ya Idi, watu wanatunza hela zao, watu wanasafiri, wanatoka sehemu tofauti tofauti, Masasi, mawilayani huko wanasogea pale kwa ajili ya show. Shughuli ndio hiyo. Kwa hiyo anafanya vile anakosea sana na wauzi wa Makonde.
Anatakiwa ajipange ndani kati, ana kila kitu, ana pesa, ana muziki.
Anapoteza kali yake. Anapoteza kali yake, anakurupuka. Anapoteza kali yake. Yeye mwanangu yeye anazingua sana Konde.